We mshangazi, unafanya nini hapa?
Nachota mchanga.
Hivi una akili wewe? Amekuagiza nani?
Mwinyimkuu.
Mwinyimkuu. Sawa, hebu rudisha huo mchanga hapo.
Ah, fadhali nimekukuta. Hebu nyanyuka. Hebu nyanyuka. Nataka uniambie mke wako amempeleka wapi mwanangu?
Mke wangu? Mbona mimi sifahamu hilo?
Ufahamu nini? Mbona cha upepo kaja kuniambia kwa ulitaka kuja nyumbani kwangu? Ulitaka kuja kufanya nini?
Mama, ningependa ukae kwanza chini.
Haya, nimeshakaa.
Samani sana mamangu. Cha kwanza, hiyo habari ya mwanao na mke wangu sina ninachokijua chochote kile. Alafu kingine, mbona mwanao amekudanganya?
Unasema?
Sasa nisikilize. Kama alikuagiza kuja kuchukua mchanga njia panda kwa ajili ya kunizuru mimi, basi na mimi nakuagiza kwake. Nenda kanichukulie mchanga kwenye uwanja wake ili na mimi niweze kumzuru yeye. Na usipofanya hivyo, kile ambacho kakusudia kukifanya kwangu, basi mimi nitakufanyia wewe.
Alafu kuhusu hilo swala la mke wangu na mtoto wako, labda uje umwambie mwenyewe, itakuwa anajua kinachoendelea. Sasa nikwambie mama kitu kimoja. Mimi ningependa tumsubiri kwanza mke wangu arudi ili umuulize maswali.
Hivi unaniambia nisubiri? Najua narudi saa ngapi? Hivi naingia akilini hiyo? Ha. Mimi naenda. Ila leo kabla jua halijazama nataka kujua ukweli kuhusu mwanangu.
Limeshakuwa tatizo hili. Nilijua tu itakuwa hivi. Mdomo koma.
Atujo, kwa jambo lako sio kwamba nashindwa kukusaidia kiushauri ama katika mazingira ya kiushirikina, lakini najiuliza kitu kimoja. Kama mume wako mwenyewe ameshindwa kukusaidia, mimi nawezaje kukusaidia? Alafu hatuna mahusiano yoyote yale. Afadhali hata tungekuwa katika mahusiano hata ya kimapenzi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na uliniambia yote nimekusikiza vizuri tu kwa makini. Yaani na hapa nilipofikia naona kama mambo yashakuwa magumu.
Ni afadhali nimekutana na wewe Mwinyimkuu. Mimi kwa sasa hivi nina changamoto kubwa sana. Unafahamu dada yangu anaumwa na hali yake ni mbaya sana. Sasa mimi nilifanya jitihada za kwenda kumchukua nyumbani kwake ili nimlete kwangu kwa lengo la kumtibu. Lakini mume wake ananitokea na kunipa vitisho nimrudishe mke wake nyumbani. Ila mimi moyo wangu una sita. Namrudishaje mgonjwa akiwa hali ni kama ile?
Wacha.
Yaani kama shughulini mvua inanyesha, mashehe wote wanakula wima wima. Ila ngoja. Naamini nikizunguka katika mambo ya Kiswahili nitatatua tatizo langu.
Sawa. Hayo ni maamuzi yako. Ila angalia, usije ukaruka mkojo ukaenda kukanyaga mavi.
Kurukutanta mantetele. Mshindo, ili ni damu yako, huwezi ukaiacha ikateketea eti kwa sababu ameolewa. Muda wowote na wakati wowote anaweza akaachika. Sasa mimi niko tayari kukusaidia,
Ni kweli Mwinyimkuu utanisaidia kwenye hili?
wala usiwe na wasiwasi. We nenda kamchukule, mlete nyumbani kwangu ili niweze kumtibira.
Sawa. Basi wacha mimi nikamchukue nimlete nyumbani kwako, sababu hata hivyo nimemwacha tu pale nje na hana mtoto ambaye yuko naye.
Sawa, fanya hiyo.
Sawa.
Farasi, Odi.
Vipi? Mbona ghafla tena nyumbani kwangu?
Kuna matatizo.
Matatizo gani tena?
Ni yule binti nilokuja naye hapa. Baada tu ya kumpa ile dawa, nimefika na nyumbani kwake amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pia niseme alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, maombi yangu yametimia.
Una maana gani kusema hivi?
Wewe paka unamsaidia, si ulimuona anateseka, na ndio maana ukamleta kwangu. Hata mimi nilimuona anapata mateso, kwa nikamwomba Mwenyezi Mungu amchukue amtangulize mbele yake ili akapumzike vizuri.
Farasi, haujatenda haki. Yule mimi ni rafiki yangu. Leo hii baada ya kufariki unashukuru?
Ni kweli sijatenda haki,
Hivi itakuwa ni nani amekuja kumchukua? Maana yeye mwenyewe hawezi kujigeuza na wala hawezi kuinuka. Isije ikawa ni yule shemeji yangu ndo amekuja kumchukua hapa. Hapana, wacha niende huko huko, itakuwa ni yeye tu, hamna mwingine.
ila wewe paka umemleta kwangu, si uliona anateseka? Basi hata alivyofika hapa mimi nimemwona anateseka, kwa nikamwomba Mwenyezi Mungu amchukue amtangulize mbele ya haki ili akapumzike vizuri. Na anayekuheshimu muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Nikipata taarifa yoyote kwa mtu nimeitoa isiri, Yaani lazima nikufanye.
Mke wangu, kwa lile jambo ulilofanya mpaka sasa hakuna kilichojulikana. Hivyo basi hata Mwinyimkuu mwenyewe hana anachokijua. Nilikuwa naomba tukaishi katika kijiji kingine, hii kijiji tukihame.
Sasa hii shemeji, nakusalimia shemeji.
Nilikwambiaje? Na mke wangu yuko wapi? Sihitaji sura yako. Nilikwambia nirudishie mke wangu hapa.
Mbona hivi vinavyoendelea sasa nashindwa kuvielewa? Ina maana na huku hajafika.
Hivi una akili wewe?
Si umenielewa?
Alhamdulillah. Maana mume wangu nilikuwa naomba dua usiku na mchana kutokana na hilo swala. Kweli Mungu amtupi mja wake.
Nenda kajiandae.
Sawa mume wangu.
Unajizima data eh? Unawezaje kuja peke yako hapa wakati mke wangu umemwacha kwako? Namhitaji mke wangu, sio sura yako. Hapo mimi na wewe ndo tutaelewana.
Lakini shemeji, lengo langu mimi halikuwa baya kumchukua dada yangu. Lengo kuu lilikuwa ni kumtibia. Lakini nimefika naye nyumbani, nimemwacha pale kidogo, natoka na arudi hayupo. Kama yupo ndani, naomba tu uniambie shemeji, maana nyumbani kwangu hayupo.
Hata kama ingefika ningekuulizia mke wangu yuko wapi? Usinichanganye. Afu umeona mimi nilivyo, ukinitekenya natekenyeka. Kaniletee mke wangu hapa.
Basi sawa, acha mimi niende.